Tunakataa usingizi wa Eutiko ndani ya kanisa la Tanzania. Matendo 20 mstari wa 9. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa. Tunaona hapo kwamba kijana mmoja, huyu kijana alikuwa ndani ya nyumba kama sisi tulivyokuwa leo, tupo ndani ya madhabahu, lakini tunaona usingizi unamkamata. Sijui unanielewa. Sasa wakati nipo na tafakari huu usingizi ni wa namna gani, nikaona kitu cha ajabu. Sasa nikaanza kusema nikikataa hichi kitu. Kumbe Mungu alikuwa anataka anifundishe kuhusu huyu kijana Eutiko. Sema nakataa usingizi wa Eutiko. Huu usingizi haujali ya kwamba wewe ni mtoto wa mchungaji. Haijalishi kwamba wewe umezaliwa ndani ya nyumba ya watumishi wa Mungu. Haijalishi ya kwamba wewe ni kiongozi. Kumbuka kwamba alikuwa ndani na neno lilikuwa linahubiriwa, lakini alizidi kulemewa. Sijui unanielewa. Sasa katika kutafakari, Roho Bwana akawa ananifunulia kitu cha ajabu sana. Nikaogopa, nikajikuta kwamba au ni nini, mimi ninaenda wapi? Akanionyesha kitu kimoja kwamba yani nikaona watu wa kanisani wananunua dawa. Sasa nikauliza hizi dawa ni za nini? Akasema hizi dawa ni za kuongeza nguvu. Watu wazima mmeshaelewa. Sijui za nguvu ya kulimia shamba umeshaelewa. Siwezi nikamalizia pale. Kuna wengine ni watoto. Sasa nikauliza kwa watu waliookoka inafaa? Nikaambiwa hapana. Sikuwahi kufikiri wala kujua kwamba kumbe kuna nguvu zinanunuliwa kwa tena. Sasa nikauliza kwa nini hawa watu wananunua dawa za kuongeza nguvu? Kwani nguvu zimepunguaje? Wamezipeleka wapi? Nilijikuta ninapewa maelekezo marefu sana. Sijui mnanipata. Kwamba usingizi, kanisa limelazwa usingizi wa Eutiko ni mbaya sana. Huu usingizi ni usingizi wa mauti. Unakuja kujikuta madhara yamesha kufika. Ni gharama kutoka pale. Ni gharama kutoka pale. Sasa nikauliza kwani nguvu zimeenda wapi? Nikaambiwa kwamba sasa nikawa naonyeshwa baadhi ya watu ambao mimi nawaamini katika makanisa, naonaga kwamba hawa watu wanafaa sana, lakini kumbe ndani yao kuna vitu vidogo ambavyo wanaviruhusu. Sasa nini ambacho nilianza kuambiwa kwa hawa watu? Yaani nikapelekwa sasa, mimi nikaanza kujiuliza, sasa mimi napelekwa kwenye masuala ya ndoa, hiki kitu ni kitu gani? Nazidi kuuliza maswali. Nikaambiwa kwamba kuna watu hisia zao wameziacha kwa watu wengine. Sasa nikauliza hisia, kwani hisia na kwenye mambo ya Mungu ni nini? Nikaambiwa tulia kwanza. Hisia, mke na mme wanatakiwa kuwa na hisia. Bila ya hisia hakuna kitu kinachoendelea. Maana yake hawa watu wanaweza wakawa wanafanya kama kutimiza wajibu. Sijui unanielewa? Kuna maana ambayo nitakuja nikuelezee. Unaweza ukawa unafikiri wewe unacheka, lakini hichi kitu kiko serious sana. Sasa nikaanza kujiuliza ni kitu gani? Nikauliza kwamba kwa nini wameziacha kwa watu. Nikaona vijana, nikaona mabinti walikuwa na watu kabla hawajaingia kwenye ndoa. Sasa nikabezi na kijana mmoja kuuliza, na huyu naye, huyu kijana kabla hajaingia kwenye ndoa alikuwa na mtu wake. Kumbe ameingia kwenye ndoa, zile hisia ziko huko.
Anavyomkaribia mke wake, zile hisia zinagawanyika, nyingine zinabaki huku, nyingine zinaingia huku, anakuwa hayupo katika ukamilifu. Sijui unanielewa. Nikakumbuka kitu kimoja baba aliwahi kusema hapa. Akasema hivi, ili ujiponye inabidi useme yale uliyoyafanya. Nakumbuka kama kitu hicho baba ulishawahi kusema. Mimi sikuelewa kwamba kumbe kuna uponyaji. Na hisia ikiharibika hakuna kinachoendelea. Hisia ikiharibika itakutenganisha na mke wako, itakutenganisha na mume wako. Je, mimi nikauliza hizo hisia wanazifuataje, wanazichukuaje? Nikamwona huyo kijana anasema ukweli kwa mke wake kwamba kuna binti fulani nilimpenda sana. Aliposema ukweli, huyo kijana akawa amepona. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Sasa nikauliza kwa nini nione huu mfano? Nikasikia sauti inaniambia kwamba Yesu Kristo alijitoa kwetu. Hakuna alichokibakiza. Alijitoa kwa kanisa. Hakuna alichokibakiza. Yeye alikubali kuvua vazi lake la utukufu, akaacha enzi, akaacha mamlaka, akaja kwetu sisi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kuna umuhimu sana kama kanisa la Tanzania, kama sisi kanisa, kujitoa kwa Bwana katika hisia zetu, katika nafsi zetu na mioyo yetu. Usiseme tu kwamba ninakupa moyo wangu, na hisia zako mwachilie Bwana. Sijui unanipata? Kwa sababu unapokuja ndani ya nyumba ya Mungu, mwili wako hauachi nje. Hauji na moyo wako tu, bali na mwili wako unakuja nao. Sijui unanielewa? Na mwili wako uko hapa. Na ndio maana ukikuta mtu ambaye ameudhabihu mwili wake, hisia zake ameziachilia kwa Bwana, huyu ni mtu anaomba katika level nyingine. Huyu mtu anaingia katika mbingu ya tatu, anazungumza na Bwana wake, anazungumza, anabubujika. Sasa ni nini ambacho kinafanya usingizi wa Eutiko umeliingia kanisa? Watu wamelala usingizi, hisia zao zimeibiwa, hawako tayari kujitoa kwa ajili ya Bwana wao, hawako tayari. Usingizi wa Eutiko huu unaua. Haijalishi mahubiri unayasikia, haijalishi mimi nasikia mahubiri, kama mimi sijazabihu moyo wangu, mwili wangu mbele za Bwana. Na mara mwisho nikasikia sauti inaniambia kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Nikawa ninashtuka. Yesu atusaidie sana. Watu walikuwa wanahangaika, hisia zao zimemeguka. Kuna mwingine iko kule. Sasa nikawa ninatajiwa Mwanza sijui wapi nini. Sasa najiuliza Mwanza imefikaje wapi, au ninawaza nyumbani kwetu. Kumbe hamna, kuna watu ambao walikuwa nao kule wamegawanya hisia zao. Sijui mnanielewa. Ikiwa kama upo mwanandoa na unasumbuka na hilo jambo, ebu kamueleze tu mpenzi wako, mwambie tu ukweli ili usaidike. Sijajua kwa nini Mungu ameruhusu kuna nili. Maana mimi niliuliza sana, hizi dawa kununua hawa watu waliookoka ni kawaida? Watu wanahangaika wananunua madawa. Kweli mimi sifurahishi, nakwambia ukweli. Hizi dawa ni kawaida kuzinunua? Hapana. Hisia umeacha, sifuate hisia zako. Jioni leo rudisha hisia zako. Kama unataka kuingia kwenye ndoa, rudisha hisia zako, mwambie Mungu, nafuata hisia zako zangu, haijalishi umeacha wapi. Hiyo itakutesa na itakugharimu. Yesu atusaidie sana. Sasa tunamuona hapa Eutiko yuko ndani ya kanisa, yuko ndani ya madhabahu, lakini anakufa. Na maandiko yanatuambia kwamba wakati ule Paulo alikuwa anaendelea kuhubiri. Maana yake neno lilikuwa linahubiriwa. Hebu tutoke katika usingizi wa Eutiko.